Kumbuka tukio katika Biblia ambapo Mungu aliangamiza Sodoma, na fikiria pia jinsi mke wa Loti alivyokuwa nguzo ya chumvi. Fikiria nyuma jinsi watu wa Ninawi walitubu dhambi zao kwa gunia na majivu, na kumbuka kilichofuata baada ya Wayahudi kumsulubisha Yesu miaka 2000 iliyopita. Wayahudi walitolewa Israeli na kukimbilia nchi duniani kote. Wengi waliuawa na taifa lote la Kiyahudi lilikabiliwa na uharibifu wa kipekee. Walimsulubisha Mungu, wakafanya uhalifu wa kuchukiza na kuchochea tabia ya Mungu. Walifanywa kulipa kwa ajili ya walichofanya, walifanywa kukubali matokeo ya vitendo vyao. Walimlaani Mungu, walimkataa Mungu, na hivyo walikuwa na majaliwa moja pekee: kuadhibiwa na Mungu. Haya ndiyo matokeo machungu na maafa ambayo viongozi wao waliletea nchi na taifa lao. Leo Mungu amerudi duniani kufanya kazi yake. Atasimama kwanza kwa mkutano mkubwa na viongozi madikteta, Uchina, ngome kali ya ukanaji Mungu. Mungu amepata kundi la watu kwa hekima na nguvu zake. Wakati huu anawindwa na chama tawala cha Uchina kwa kila namna na kukabiliwa na mateso makubwa bila mahala pa kupumzisha kichwa chake na kutoweza kupata makazi. Licha ya haya, Mungu bado anaendelea kufanya kazi aliyonuia kufanya. Anatamka sauti yake na kueneza Injili. Hakuna anayeweza kuelewa uweza wa Mungu. Uchina, nchi inayomchukulia Mungu kama adui, Mungu hajawahi kukoma kazi yake. Badala yake, watu zaidi wamekubali kazi na neno lake, kwani Mungu anafanya yote awezayo kuokoa kila mshiriki wa ubinadamu. Tunaamini hakuna nchi ama nguvu inayoweza kuzuia yale anayotaka kutimiza Mungu. Wale wanaozuia kazi ya Mungu, wanaopinga neno la Mungu, kuvuruga na kudhoofisha mpango wa Mungu, hatimaye wataadhibiwa na Mungu. Anayeasi kazi ya Mungu atatumwa kuzimu. Nchi yoyote inayoasi kazi ya Mungu itaangamizwa. Taifa lolote linaloinuka kupinga kazi ya Mungu litafutwa kutoka dunia hii na litakoma kuwepo. Nahimiza watu wa mataifa, nchi na hata viwanda vyote kusikiza sauti ya Mungu, kutazama kazi ya Mungu, kuzingatia majaliwa ya mwanadamu, hivyo kumfanya Mungu kuwa mtakatifu zaidi, wa heshima zaidi, wa juu zaidi na chombo cha pekee cha kuabudu miongoni mwa wanadamu, na kuruhusu wanadamu wote kuishi chini ya baraka za Mungu kama tu ukoo wa Ibrahimu ulivyoishi chini ya ahadi ya Yehova, na kama tu Adamu na Hawa walioumbwa awali na Mungu walivyoishi kwa bustani ya Edeni. Kazi ya Mungu ni kama mawimbi yanayotapakaa kwa nguvu. Hakuna anayeweza kumweka kizuizini na hakuna anayeweza kusimamisha nyayo zake. Wale tu wanaosikiza maneno yake kwa makini na wanaomtafuta kwa kuwa na kiu naye wanaweza kufuata nyayo zake na kupokea ahadi zake.
Wasiofanya hivyo watakabiliwa na maafa makuu na adhabu inayostahili.